Jambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Katika nyakati hizi ambazo Mashariki ya Kati inaonekana kuchafuka, wengi walikuwa wakitazama baadhi ya mataifa yakionekana kuwa na uhusiano na Israel. Wakati huu baadhi ya mataifa ya Kiarabu pamoja na ulimwengu, hasa baadhi ya wachambuzi, wanaamini kwamba Israel imeamua kuichafua Mashariki ya Kati. Wanazungumza hivyo kutokana na kile wanachokiona kwa Israel wanachokifanya katika baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na Syria, lakini pia baadhi ya maeneo kama vile Palestina, lakini pia na hata Lebanon, lakini na kauli za hivi karibuni zilizotolewa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba atatoa maeneo katika eneo kubwa la Mashariki ya Kati na mpango wake ni kuifanya Israel kuwa kubwa. Na miongoni mwa maeneo ambayo ameyataja ni pamoja na Palestina yenyewe, lakini pia ni pamoja na Lebanon, Jordan, Syria, lakini pia Misri na Saudi Arabia. Tutazame upande wa Misri. Misri inaonekana kama vile ina uhusiano fulani na Israel, lakini je, ni kweli Misri ni rafiki wa Israel? Changamoto ya Israel ni kuendelea kusimamia ushirikiano huu muhimu wa kiuchumi bila kupuuza dalili za wazi kwamba katika medani za kijeshi na za kisiasa Misri inashikilia mkao wa mashaka. Siku za hivi karibuni ilitangazwa kwamba Misri imeingia mkataba wa kununua gesi kutoka nchini Israel. Hii ni katika kile kinachoitwa uhusiano na ushirikiano wa kibiashara. Podcast maarufu ya Kiarabu itwayo Al-Tariq inayojulikana kwa msimamo wake dhidi ya Israel hivi majuzi ilipeperusha sehemu adimu na inayosumbua. Mgeni kwenye onyesho hilo la rubani wa zamani wa Misri alizungumza kwa uwazi kuhusu operation ya mafuriko ya Al-Aqsa na vita huko katika ukanda wa Gaza, akifichua kile alichokielezea kama fundisho la usalama lililotangazwa na Cairo kwa Israel. Rubani hakuzungumza kwa kificho, alisema kwa uwazi kwamba Misri haioni Gaza kama tatizo la kutatuliwa, bali kama chombo cha kimkakati cha kuhifadhi mzozo wa Israel na Palestina. Jukumu la Gaza kwa mtazamo wa Cairo ni kudumisha mzozo na kudhoofisha Israel. Alisema Israel inaweza kupigana hadi Gaza ya mwisho mradi tu uwezekano wa upinzani umehifadhiwa. Aliongeza kuwa msimamo wa kijiografia wa Israel unaiacha bila kina kimkakati, hali ambayo anaamini inapaswa kudumishwa ili kuiweka dhaifu na hatari. Tangu mkataba wa amani wa mwaka 1979, vikwazo vikali viliwekwa juu ya uwepo wa kijeshi katika eneo la Sinai na maeneo yaliyotengwa kwa viwango tofauti vya kupelekwa chini ya usimamizi wa kimataifa. Moja kati ya maeneo ambayo Israel inayahitaji huko Misri ni eneo hili la Sinai. Kiutendaji, katika muongo mmoja uliopita, hasa tangu kuongezeka kwa shughuli za Islamic State katika eneo la peninsula ya Sinai, Misri imesambaza silaha nzito, vifaru, mifumo ya ulinzi wa anga na vikosi vya kivita vya idadi kubwa zaidi kuliko hapo awali kuliko inavyoruhusiwa. Maelezo rasmi ni kwamba hitaji la kupambana na ugaidi limepata msaada wa Israel na hata ushirikiano wa kijasusi. Hata hivyo, wakati huo huo, mabadiliko ya ardhini yameunda ukweli mpya: uwepo mkubwa wa kijeshi wa Misri katika maeneo ambayo hapo awali yalikuwa yameondolewa kabisa kijeshi. Muktadha uliotolewa na majaribio kwenye podcast hiyo unasisitiza kwamba mkusanyiko huu unaonekana Cairo sio tu kama ulinzi wa ndani, lakini pia kama kadi ya kimkakati dhidi ya Israel. Kwa ufupi ni kwamba ushirika uliopo kati ya Marekani na Misri umetengeneza ushirika thabiti kati ya Israel pamoja na Misri. Moja kati ya jambo ambalo linatajwa ni pamoja na kile ambacho Marekani ilikiita namna ya ushiriki wa mataifa Mashariki ya Kati kushirikiana na Israel. Marekani ilitengeneza namna kwa mataifa ya Mashariki ya Kati kuonyesha ushirikiano wa dhati na taifa la Kiyahudi, na mpango wa Marekani ni kuona mataifa ya Kiarabu yasitengeneze pengo ama yasitengeneze mtafaruku kati yao pamoja na Israel, lakini Israel inaonekana kwamba imeshindwa kutengeneza hali hiyo. Mara kadhaa imekuwa ikitunushiana misuli na mataifa mengi ya Kiarabu huko Yemen, huko Syria, lakini pia Iran na Iraq na maeneo mengi. Ni Israel ambayo imetengeneza namna ya mataifa hayo kutokukubali kile ambacho Marekani inataka. Kile kilichoitwa Abraham Accord, moja kati ya mikataba ambayo Bado Marekani inatamani kuiasisi ili tu ilinde Israel bado ipo, lakini bado kumekuwa na namna ambavyo Israel inataka kumiliki maeneo makubwa na kuteka maeneo ya mataifa jirani. Na hiki ndicho ambacho kinayafanya mataifa ya Kiarabu kutokukubaliana na Israel. Hata kama mamlaka ama serikali zinataka kutengeneza uhusiano na Israel, lakini raia wa kawaida hapo tayari kukubaliana na mambo kama hayo. Matamshi yake yanaangazia pengo kubwa kati ya mfumo rasmi wa amani na mtazamo wa kiutendaji na kiitikadi ambao unaendelea kuiona Israel kama adui anayewezekana. Wakati Misri na Israel zimeshirikiana dhidi ya vitisho vya pamoja kama vile dola la Kiislamu, lengo la kimkakati kwa mujibu wa maelezo yake ni kuiweka Israel chini ya shinikizo la mara kwa mara na kuruhusu Gaza kubaki chanzo cha mzozo. Hata hivyo, inadaiwa kwamba utawala wa Misri wa Abdel Fattah al-Sisi unatamani kutengeneza uhusiano huu kwa kuitegemea Mossad kama moja kati ya mashirika ya kijasusi yanayoweza kutengeneza namna ya kuweza kutatua baadhi ya changamoto za kijasusi na kutambua maadui. Na hiki ndicho ambacho Misri kinaifanya iendelee kuwa na uhusiano wa karibu pamoja na Israel, lakini pia ni shinikizo kutoka kwa Marekani. Pamoja na hali ya usalama, kuna ukweli changamano wa kiuchumi. Katika miaka hivi karibuni, Misri imekabiliwa na tatizo kubwa la nishati. Mikataba iliyotiwa saini na Israel yenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola inaipatia Cairo chanzo muhimu cha mapato kupitia mauzo ya gesi asilia yenye kimiminika hadi Ulaya na upatikanaji salama kwa soko la ndani. Makubaliano haya yanajumuisha ongezeko la taratibu la ujazo wa gesi kutoka Israel pamoja na uwekezaji katika miundombinu mipya ya mabomba, na hivyo kuifanya Israel kunufaika kwa kiasi kikubwa kutokana na Misri. Lakini hili linathibitisha wazi kwamba uongozi ndio ambao umetengeneza uhusiano wa karibu na serikali ya Israel ambayo wengi wanaiona kama taifa hatari na taifa ambalo linaweza likafanya jambo lolote wakati wowote. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utayajua mengi yanayojiri duniani.